Ni majira ya asubuhi. Nawasili katika ofisi za wahifadhi wa maeneo ya wanyamapori Burunge zilizopo wilayani Babati mkoani Manyara. Nakutana na jambo ambalo sijawahi kukutana nalo maishani mwangu, ingawa sio la kutisha, ila ni la kushangaza na kustaajabisha. Nakutana na mnyama anayefahamika kama Red Duiker ama funo kwa Kiswahili. Ni katika ofisi hizi ambazo pembezoni mwa ofisi hiyo kuna makazi ya watu. Jambo hilo ni la kustaajabisha kwa kuwa migogoro ya wanyama na binadamu ikiwa bado inaikumba hifadhi na shoroba mbalimbali kama kwa kuchinja, lakini ofisi hii ya BWMA inaonyesha picha tofauti kwamba kukiwa na mikakati thabiti na ikafuatwa, kuna uwezekano wa kutatua migogoro ya wanyamapori na binadamu kama ambavyo mnyama Red Duiker alivyofanya urafiki na binadamu. Kila anayewasili katika ofisi hizo, mnyama huyo humpokea kwa furaha na bashasha zote. Na wakati wa kuondoka pia, mnyama huyu anakusindikiza hadi getini. Hii inawezekanaje? Na ilikuwaje hadi kuwepo hapa?
Katika tukiwa doria, kuja tukakuta mnyama huyu amezaliwa ni kama na siku 2, lakini mama yake haonekani wala swala wengine pale haonekani. Tukakachukua kakiwa kadogo, tukamleta hapa ofisini kwetu, tukaendelea kumpa maziwa, tukamnyesha maziwa mpaka hapo anapoona amefikia, akaanza naye kujitegemea sasa kula majani mwenyewe. Tulihofia kwa kuwa sasa yeye ni mdogo, hawezi kusurvive akiwa peke yake bila mama yake. Tukaona tu msaidie, na sisi ndo kazi yetu wahifadhi.
Hilary Mandia ambaye ni mwongoza watalii katika jiji la Arusha anafafanua kwa kina kuhusu mnyama huyu mkarimu.
Huyu mnyama tulimuona hapa anaitwa Red Duiker. Ni mnyama ambaye anatoka kwenye jamii ya swala wadogo, yani tunasema dwarf antelopes. Hawa wanyama wana tabia ya kuishi wenyewe, yani kujitenga, kwa maana ya hawaishi kwenye makundi. Wanaishi kwenye misitu minene na mara nyingi wanaweza kuwa kwenye pea, lakini kipindi cha kuzaliana peke yake. Tunamaanisha kwamba kipindi ambacho wazaliani, dume anakaa peke yake na jike anakaa peke yake. Mara nyingi majike hawana pembe, dume anakuwa na pembe, majike hawana pembe. Wanaweza kuishi miaka kama 10, 12 na wanazaa mtoto mmoja kwa wakati mmoja, hakuna mapacha, vitu kama hivyo. Mara nyingi red duikers wana tabia ya kula shrubs, yani hawali chini, wanakula vichakani kama mbuzi.
Mnyama huyu humvutia kila mmoja kwa ukarimu wake, kwa sababu unaweza kucheza naye tofauti kama ukikutana naye mbugani. Wahifadhi wanaeleza namna walivyomtunza toka akiwa na siku 2 tu, pamoja na changamoto zingine walizopitia kuhakikisha kuwa anaendelea kuwa hai.
Tulimnunulia kabisa paka kile kichupa kile cha chenye kama nyonyo ile. Basi akaa na tunampa asubuhi mpaka kanashiba, fika mchana tukanywesha maziwa na jioni. Tulimnywesha maziwa ndani ya kama miezi 3. Alikuwa akihisi njaa atatoka, kama alikuwa amejificha kidogo au amelala, akihisi njaa atatoka, atakuja. Utamwona na kunyonya kwenye miguu. Kunyonya kwenye miguu na hivi unajua ana njaa. Sasa tutachukua maziwa utanywesha, akishiba anaondoka anaenda kupumzika. Tulikuwa tunamnyonyesha maziwa ya ng'ombe, na yale maziwa tukishayanunua tunachukua yale maziwa tunapasha kidogo. Tunapasha kidogo ipate joto kidogo. Ndipo tunamnyonyesha. Akiumwa tunamchukua daktari wa wanyamapori, anakuja anamcheki, atampima, atachukua sample, ataangalia anaumwa nini.
Na hapa namuuliza Levilali kama kuna mpango wowote wa kumrudisha porini mnyama huyu akaendelee na maisha yake kama wanyama wengine.
Sasa hivi amezoea watu, hana shida na mtu, hakimbii.
Mna mpango wote wa kumrudisha labda porini ili arudi akaendelee na maisha yake?
Hatuna mpango naye kwa sababu huyu sasa ameshazoea watu, mazingira yale ya kuishi kama mnyama porini hana tena. Kwa maana hiyo ukimpeleka porini ni rahisi hata kuliwa, kwa sababu utakuta anashangaa. Ya kule anashangaa. Sasa akipita wanyama wengine kama bweha, fisi, ni rahisi kumla. Sisi ametuzoea kila siku.
Sasa na tabia ya akija mgeni ataenda kumnusa, ile ile harufu yake ikae kwenye kichwa yake, unajua huyu ni mgeni amekuja. Yeah.
Hotuba ya bajeti ya mwaka 2022-2023 iliyowasilishwa bungeni na aliyekuwa waziri wa maliasili na utalii Mohamed Mchengerwa inabainisha kuwa sekta ya maliasili na utalii inachangia pato la taifa kwa asilimia 17.5 na fedha za kigeni kwa asilimia 25, pamoja na kutoa ajira za moja kwa moja na zisizo za moja kwa moja zipatazo milioni 1.5. Lomayani Mole ni mkazi wa Mswakini katika ushoroba kwa kuchinja. Anasema wananchi wanapaswa kuelimishwa zaidi ili waone manufaa ya maliasili hizo katika jamii zao. Bila hivyo, migogoro kati ya wanyama na binadamu itaendelea kuwepo.
Hawa wanyama porini, kwa mfano kama simba, swala, tuwe tunaona direct au touchable income kutoka kwao. Sio tunaambiwa tumewajengea nyie hii kwa sababu ya hii. Kwa mfano mimi sasa hivi kaniambia bana kwamba tukihifadhi pundamilia na sawa tumelima eka 3 ya mahindi. Sijui kama unanielewa, eh? Tukihifadhi pundamilia ni sawa tumelima eka 3 ya mahindi. Do you think kwamba nitakuwa tena na haja tena kwenda kukimbizana na kulima? Kwa nini sisi sasa hivi tuna mang'ombe mengi sana hapa? Kwa sababu tumewahifadhi, kwa sababu tunajua manufaa yake. Kama wanapotufundisha bana kwamba ukila mnyama, ukila pundamilia ambaye amekufa porini unaweza pata anthrax. Mtu tayari ameshakuwa na hofu.
Mmoja ya waandishi wa habari kutoka Manyara FM ambaye alitembelea ofisi za Burunge BWMA kupitia mafunzo ya kuripoti habari za bioanuwai yaliyoandaliwa na kampuni ya Nukta Africa chini ya mradi wa USAID tuhifadhi maliasili, anaeleza namna alivyovutiwa na kustaajabishwa na mapokezi ya mnyamapori huyo mwenye sifa inayozidi wanyama wafugwao.
Nilivyofika hapa nilishtuka kwanza kumuona huyu mnyama kwa sababu ni mnyama wa msituni ama wa kwenye hifadhi, lakini cha ajabu nakuja kumuona katika maeneo ya watu ambao watu wanaishi, wapo wamekaa, alafu wenyewe wala hawajashtuka chochote. Nilishtuka na nilipiga naye picha kwa sababu nimeona kwamba ni kivutio, kwa sababu sio mnyama ambaye tunaishi naye, tofauti na mbwa ama mbuzi ama ng'ombe. Nipiga naye picha, cha ajabu zaidi alivyonifuata nilimuogopa katika hali ya kawaida. Inawezekana labda kama angekuwa ni mbuzi ama ng'ombe nisingemuogopa kwa sababu ni wanyama ambao tunaishi nao.
Mpango mkakati wa kutokomeza migogoro kati ya binadamu na wanyama wa miaka 5 kuanzia mwaka 2020 hadi 2024 ulio chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii umelenga kupunguza migogoro hiyo katika maeneo ya hifadhi ama maeneo yaliyotengwa kama mapitio ya wanyamapori. Aidha, mpango mkakati huu umebainisha kwamba shughuli za kibinadamu za kila siku ndio kichocheo kikubwa cha mgogoro kati ya wanyamapori na binadamu. Mimi ni Baraka Ndoto na hii ni Arusha Press Club Online TV.